Na utaratibu wa mawakala pia na wenyewe umesemewa, labda niongezee tu kidogo. Kwa kushirikiana na vyama vya siasa, tume imetengeneza utaratibu wa upatikanaji wa mawakala. Kwa hiyo wao mawakala ni wa vyama vya siasa, ieleweke wazi. Hawa mawakala tume inachofanya ni kuwatambua na kuwaapisha. Kwa hiyo vyama vya siasa ndio vinaleta mawakala. Kwa Kiswahili chepesi, wakala ni mtu anayemwakilisha mtu mwingine. Kwa tume hatuwezi kusema tuletee bwana X awe wakala wako, hapana. Atakuwa sio wakala wa mgombea wala chama, atakuwa huyo ni wakala wa tume. Lakini kwenye kuwatambua, kwa maelekezo kwa vyama vya siasa yako wazi kabisa kwamba mawakala wataapishwa, mawakala watatambuliwa na wataapishwa, na mawakala walioapishwa, kuna mawakala wa vituo vya kupigia kura, hao hao wanaweza wakawa mawakala wa kuhesabu na kujumlisha, au wakaleta mawakala kwa ajili ya kujumlisha. Hao wote wataapishwa, na huo utaratibu uko wazi kabisa kwenye maelekezo kwa vyama vya siasa. Tuna vijitabu au kitabu cha maelekezo kwa vyama vya siasa, na wakati wa kukutana na vyama vya siasa walipewa, lakini pia kila mgombea alipewa nakala ya kitabu hicho ambacho ni maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea.